Okay guys, na leo tuko hapa na msanii hapa hivi. Leo nimewaletea msanii hapa hivi, na huyu msanii mwenyewe atafika kwenye stage aweze kutuambia majina yake kamili hapa. So msanii tungeweza kuweza, cameraman unaweza muonyesha pale. Tuko na msanii hapa hivi na siwezi mtambulisha kwa majina, mwenyewe ataweza kutambulisha kwa majina. Hivi msanii unaitwa nani kwanza?
Kwa majina ninaitwa Osim.
Yes.
Hiyo ndio jina la usanii.
Yes. Kidogo tuongeze sauti kidogo.
Naitwa Osim, jina ya usanii.
Yeah. Ehe.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Mimi nimetoka side za Narok.
Yes.
Na leo niko hapa kwa Naivasha.
Yes, so guys mnasikia anasema ako Naivasha, msanii tuko na msanii hapa hivi tuko naye Naivasha. Kwa hivyo msanii unaitwa nani kwanza?
Naitwa Osim.
Sim si anaitwa Sim, yes, na tuko na msanii hapa Naivasha. So guys, ningependa kuweza kujua majina yako kamili, majina yako ya usanii unaitwa nani?
Naitwa Osim.
Osim, yes.
Mwimbaji za nyimbo za gospel.
Nyimbo za gospel, anaimba nyimbo za gospel. Msanii Osim anaimba nyimbo za gospel. Hivi msanii, ningependa uweze kuniambia unatoka wapi?
Mimi nimetoka kaunti ya Narok.
Yes.
Ndio nimetoka huko.
Ehe, ndio umetoka huko, unajaribu kumaanisha ulikuwa umeenda likizo au kunaenda, kwa sababu kidogo tu umetuambia uko Naivasha na sasa tena umetuambia ndio umetoka huko, kumekuaje yani?
Mimi nimezaliwa kule Narok.
Yes.
Lakini huko Naivasha niko tu hali ya hustle.
Yes. Ehe.
Ndio.
So msanii, ningependa pia kuweza kujua unapenda chakula gani?
Mimi napendanga kukula nyama.
Nyama. Ni kabila gani hiyo kwanza?
Mimi ni Masai.
Ha, Masai.
Yeah.
Nyama. Mimi nafikiria Masai wanapenda maziwa au?
Lakini inategemea, kuna wale wanapenda maziwa, nyama, but mimi napenda kula nyama.
Yes.
Maziwa ikipatikana iko sawa.
Maziwa ikipatikana iko sawa. But sasa kulingana na mimi najua Masai wanapenda maziwa, ila kila mtu ako na chaguo lake ama?
Yeah, kila mtu ako na chaguo lake, lakini population kubwa au wengi wao wanapenda maziwa na nyama.
Oh, maziwa na nyama, Yes.
Ndio. Yeah.
Sasa unajua leo ndo mimi nimejua wengi wao wanapenda maziwa na nyama.
Ndio.
Hivi msanii, ningependa kujua ulianza mwaka gani comedy?
Comedy nilianza mwaka wa 2016.
2016?
Yeah, hapo ndio nilianza comedy.
Yes. Yes.
Nikiwa tu pale wakati hiyo nilikuwa tu nimemaliza high school.
Yeah.
Nilikuwa tu napenda tu kuchekesha chekesha.
Yes.
Niliwahi kuwa mwalimu wa chekechea.
Yeah.
So nilianza comedy pale wakati nilikuwa nafundisha chekechea.
Okay, sasa umesema ulianza comedy ukiwa high school. So ukiwa high school kuna venye ulikuwa wakati wa debate ulikuwa unachekesha wanafunzi ama kulikuwa kuaje yani?
Nilikuwa napenda kuchekesha wakati ya debate.
Yes.
Nilikuwa napenda kuchekesha wakati wa entertainment.
Wakati wa entertainment, yes, entertainment. So msanii, pia ningependa kujua kwamba ulijuaje kwamba wewe ni mchekeshaji? Wewe ulijuaje kwamba wewe ni mchekeshaji?
Kwa wakati mwingi sana nilikuwa najipata nikichekesha au nikiambia watu story ambao siko funny funny, zile story ambao zinachekesha.
Yes.
Ndio nilijikuta. Hiyo tu ni kujikuta, sio kitu ati nilipanga nifanye. Ndio.
So unaweza tuchekesha?
Yeah, ninaweza kuchekesha moja mbili.
Hebu tuchekeshe.
Kama moja moja ninaweza kukuchekesha kwa kukuambia nilianza hivi kama uko na masikio kubwa kama ndovu.
So guys, mnasikia msanii ametuchekesha eti tulianza tukiwa na masikio kubwa kama ndovu. So guys, na ningependa kujua pia msanii, mlipatanaje na Shua Boy kwanza, kwa sababu ni muda mrefu nimeona mmeweza kutoa na Shua Boy comedy hapo hivyo. Kuna comedy ambayo mliweza kutoa inaitwa Msheveve ama sijui inaitwaje. Mlipatanaje na msanii Shua Boy? Hapo ndipo ningependa kujua kwa sababu hiyo comedy bana, hiyo comedy imeweza kubamba, yani imeweza kutrend pia kidogo.
Hiyo tulianza kupatana na Shua Boy mahali inaitwa Naivasha pa Character Public Beach.
Yes.
Hapo ndio tulipatana na Shua Boy.
Yes.
Tukaanza tu, unajua watu wanajuana tu wa comedy au wa comedy wanajuana au wasanii wanajuana. Tukaanzana naye hapo.
Yes.
Kwanza tulitoa ka comedy ya pasta venye wanafanya. Tukakuja mama nipigie ugali na kuja kukula na mashafefe.
Oh guys, yani leo tukawa na comedian, so leo sijui kutakuwaje, yani leo tumesema ni kucheka peke yake na hakuna mchezo na hakuna kufanya, leo ni kucheka peke yake. Eti msheveve. Eti msheveve.
Mashefefe, mashefefe.
Hivi basi sasa ningependa kujua msanii Shua Boy alikuwa amekuja kufanya nini Naivasha Character Beach? Alikuwa amekuja kufanya nini kwanza?
Alikuwa anafanya hustling.
Yes.
Sasa wakati alikuwa anafanya hustling, mimi nikapatana na nyimbo zake, nika subscribe pale YouTube, nikaanza kufollow yeye, nikajuana na yeye pale. So mimi nilijuana na Shua Boy akiwa anafanya hustling tu hii ya kawaida tu ya kujitafutia riziki. Yeah.
Oh, akiwa anajitafutia riziki.
Ndio.
Okay. So pia ningependa kujua changamoto zipi ambazo unapitia kwenye industry ama kwenye comedian wako, changamoto zipi ambazo unapitia we mwenyewe kibinafsi?
Changamoto ni mingi ya usanii. Kwanza napitia changamoto ya hela kwa upande ya pesa. Saa zingine unakosa pesa kwenda studio, saa zingine unapata pesa kidogo haitoshi, unataka mtu akukupatia backup, lakini pesa haitoshi ya kusafiri au ya kufanyia ngoma. Kwa comedy, saa zingine unafanya comedy unakuta watu hawalike, watu hawashare, watu hawakufanyii comments. So hizo ndio changamoto sana sana tunapitia. Alafu kitu ingine tunapitia kwa upande ya comedy, unakuta saa hii ukijaribu kufanya comedy unaichunga sana ili usiambiwe tu kuna kitu umefanya mbaya au umecriticize mtu. So hizo ndio changamoto tunapitia tu kwa hii industry.
Yes.
Yeah.
So na labda wewe kama wazazi wako bado wanakushikilia ama wamekata ama wanakukataza, kwa sababu obvious mwanzo ukianza, obvious familia yako itaona ni kama ni mchezo unafanya, una waste pesa zako. Hivi wazazi wako walichukulia chukuliaje kujua kwamba wewe ni comedian, ama walichukulia chukuliaje wakati uliwaambia wewe ni comedian?
Swali nzuri sana kwa sababu wazazi wengi, wazazi wangu kwanza wacha niseme, wao hawakuwa wanajua kwanza mimi nimeingia kwa industry ya comedy, lakini wanajua mimi nachekesha, lakini kwa muda hawakuwa wanajua mimi nimeshaingia kwa mtandao, nikajulikana kwa mtandao, lakini wale wakati walikuja kujua, waliniambia niweke limit ili nisifanye comedy ambayo zinaudhi mtu yoyote, nisifanye comedy ambayo italete madhara, nisifanye comedy ambayo inaweza lete picha ambayo kwa familia.
Yes.
So wao wananishauri tu nifanye comedy ambayo ni inachekesha, inafurahisha, inaleta watu pamoja, lakini sio comedy mbaya mbaya.
Yes. Okay.
Ndio.
Hivi tutarajie nini kutoka kwako this year, yani 2025? Tutarajie nini kutoka kwa msanii au si ama sijui umesema unaitwaje, eh? Tutarajie nini kwanza?
Kwa simu mtarajie mazuri, mazuri ziko kwa jikoni zinaiva, zitatoka.
Yes. Yeah. Yes. Ehe.
Na naomba tu followers, mfollow, mshare Osim, ambayo hiyo ndio jina ambayo inajulikana kwa industry ya uimbaji au ya comedy. Kwa hivyo tuende pale kwa TikTok tutafute Osim kwa sababu iko. Tuende pale kwa YouTube tutafute Osim. Kwa upande wa Facebook ndio uko Osim, lakini kwa saa hii hiyo account yangu iko locked kidogo, lakini nitatumai tutarudisha pamoja. Kwa hivyo kuna mambo mazuri pale, nawaambia tukimbia pale TikTok tupatane pale. Kuna nyimbo za Kimasai nimewarushia pale, vichekesho nimewarushia pale, pia mafunzo nimewarushia pale.
Okay guys, mnasikia sasa msanii ameweza kuturushia vitu mgeni, vitu kalikali pale, eh? Kama wewe ni Masai, hebu follow. Huyu ni Masai mwenzenu, hebu follow pale YouTube. Eh? Hebu follow pale YouTube. Amesema anaitwa Osim. Hebu mfollow. Nini mkishampata, hebu subscribe, hebu tuambie ngoma yako moja.
Kuna ngoma yangu moja inasema Enkanyit, inamaanisha inamaanisha heshima.
Enkanyit inamaanisha heshima.
Ndio.
Ingia tu pale YouTube, search Osim ama Enkanyit by Osim. Then ukishampata hapo, subscribe channel yake. Na usisahau pia kuweka comment.
Yeah.
Na hapo ndipo utakuwa umesupport msanii Osim mwenyewe. So msanii, swali la mwisho ningependa kujua, unayo kazi mpya unaachia au vipi?
Sasa
Yaani najaribu kumaanisha unaachia leo ama kesho ama this week unaachia wewe nani tujue tu.
kwanza kwa upande wa comedy, comedy unafuatilia tu kwa sababu anytime unaona comedy mpya pale, lakini ngoma bado kidogo napangilia, utaona tu very soon.
Yes.
Itatoka jikoni. Inaiva, bado inapikwa.
Okay guys, mmesikia? Kuna kitu kinapigwa, eh? Kuna kitu kinapigwa hapo hivyo jikoni, kiko jikoni. Hivi unaweza tuambia producer au ama ni siri yako?
Siri yangu, lakini kuna producer mmoja napenda kutumia yeye, inaitwa Ewaso Records.
Ewaso Records.
Yeah, Yeah, Records.
Records. Ewaso Records. Eh?
Yeah.
Huyu ukisikia hilo jina linakaa ni jina kubwa. So guys, leo tumekuwa hapa na msanii Osim na ameweza kutueleza majina yake kamili. Tungependa kujua tu anajiita aje TikTok, Instagram, pia tujue WhatsApp ama YouTube, yaani platform zake zote, Twitter, tujue vile anajiita majina yake yote. Hebu tuanze na TikTok. TikTok unajiita aje?
TikTok ni Osim.
Yes.
Ukisearch Osim, unaweka 011523 136.
Yes.
Yeah, so hapo ndio utanipata TikTok. Ukienda Instagram unanipata Osim. Alafu ukienda pale kwa WhatsApp, hizo tu namba zangu ambayo utapata kwa TikTok, unaongeza tu 5 pale mwisho karibu na 6, kwa sababu ni unaweka 01532231365. Hapo ndio unanipata kwa WhatsApp, utanipata pale. Alafu kwa Facebook utapata Osim. Yeah.
Yes. So guys, nikidhani interview yetu imeweza kufika kikomo mahali hapo, na pia ningependa kwamba muweze kufuatilia channel yetu ya Shua Boy ama Shua Boy TV. Ningependa muweze tu kufuatilia and then muweze kusubscribe channel ya Shua Boy. Na ukienda pale kwenye YouTube bado tumefungua kitu ambayo inajulikana kama Western Artist, na ukiweza kutufuatilia pia kama Western Artist utakuwa umeweza kuwa umesupport msanii Shua Boy ama Shua Boy TV, na hapo ndipo utakuwa umesupport msanii. Na pia usisahau kuingia kwenye channel ya Osim ambaye tumekuwa naye kwenye kamera sasa hivi hapa live, live, live kwenye TV ya Shua Boy mwenyewe hapa. Usubscribe channel ya Osim hapo hivyo, na ukisha subscribe kila mambo itakuwa sawa. Mashabiki zangu nawapenda, I salute all my fans.